Tuko ndani ya Health Wednesday na tunasema kwamba we are understanding disabilities beyond the stereotypes. Kuna unyanyapaa mwingi sana. Unasikia kwamba oh, sijui mtu unasema sijui yule ni mlemavu, yule hawezi kufanya hivi na hivi. Sasa tunataka tujue how exactly are we positioning, kwa sababu leo ni International Day for Persons with Disabilities na tutakuwa tunazungumzia kwa undani zaidi. Kwa hivyo kuna swali kwake Bwana Duncan Chengo, uliza kupitia 24047 ama 0719739487. Bwana Duncan, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo. Yes, nafikiri mic tu yako yeke, just be comfortable. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ehe. How is your day so far?
Niliamkia kazi, kuchapa kazi. Kazi, majukumu ni kama mengi sana. Ni kama vile umesema, mi ni mkurugenzi kwa lile organization ya National Council of Persons with Disability. Na pia mimi ni mfanyikazi wa kupatiana huduma za kiafya na ama specialist ile tunaita neurorehabilitation. Kwa hivyo niliamka kuchapa kazi Kenyatta, huko ndo nimetoka sasa hivi.
So neurorehabilitation hiyo ni kazi gani ama what do you deal with in your day-to-day activities?
Hii ni taaluma ya afya ambayo hushughulikia wananchi ama wanadamu ambao ama wagonjwa ambao wana shida za either ubongo ama uti wa mgongo, ile tunaita the central nervous system.
Wagonjwa.
Mara nyingi ile system ikipata shida, huenda upooze ama ukose ule uadilifu wa kufanya maneno fulani, for example kwa kuzungumza, kwa kutembea, kwa kuandika, kwa kusoma. Sasa ile ni neurofunction zote zile.
Okay. Haya, sasa tukiangazia because today it is World International Day of Persons Living with Disabilities. These persons living with disabilities, kuna categories tofauti tofauti na maybe under our constitution disability ni nini?
Disability ni upungufu ama kukosa uwezo wa kufanya jambo fulani ama mambo fulani ambayo yako na maana kwako we mwenyewe. Na ule upungufu unaweza kuwa kwa function, kwa mfano kukosa kutembea. Kuna ule hali timamu ya kimawazo ya kufanya kazi ama kufanya yale mambo ambayo ni ya maana kwako. Nikisema mambo ya maana sana, hilo jambo so jambo ambao unaweza kulichukulia tu kwa urahisi. Mambo ya maana kwako ni we call them ADLs, activities of daily living. Kwa mfano, mwanadamu yeyote ule anaenda kwa choo, msalani yani, anajisaidia.
Ndio.
Mwanadamu yeyote ule anajisaidia kujivisha nguo, anaoga, yani ile tunaita grooming functions. Kama vile wewe mwenyewe unaona umejipodoa ukakuwa vile unakaa, unaweza kukosa ule umakinifu wa kufanya hayo mambo. Mwanadamu yote ule lazima ajipatie chakula yeye mwenyewe. Kwa hivyo haya mambo, iwapo uko na upungufu wowote wa kutoka sehemu moja kwenda lile lingine, ile ni in terms of mobility, ama upungufu wa kimawazo, timamu ya kufanya mambo na umakinifu, ama unakosa uwezo wa kujishughulikia wewe mwenyewe ndio ujitokeze mahali pa
In your day-to-day activities.
today activities, basi tuna classify wewe kama uko na disability. Na kama vile umesema, yes, the government ya Kenya, serikali ya Kenya imeweka maneno ya, tuko na ile tunaita Disability Act of 2025, very progressive document, na hayo classification of disability yote iko pale. Kwa hivyo tuko na wale ile tuna physical disability. Physical disability ni kukosa kutembea, kwa mfano mkono umekatika. Ukimwona ule mtu labda ako kwa wheelchair, hiyo yote ni physical disability. Other than that, kuna zile tunaita learning disabilities. Sijui kama umeona mwanafunzi ama labda ulikuwa class na mwanafunzi amefunzwa 1 plus 1 is equals to 2 mwaka mzima hajapata, na mwalimu ameng'ang'ana. Amefunzwa kuandika, kalamu haishikiki, akiandika handwriting Ile nilikuwa naita mafi ya kuku, sijui kama
Nakumbuka hiyo statement.
unakumbuka hiyo statement kwa darasa lako hizo enzi, huko primary, mafi ya kuku ile hawezi kuandika.
Ndio. Huko primary.
Kwa hizo tunayo pale tunaziita learning disabilities.
Okay.
Other than that, we are also called cognitive disabilities, memory lapse, memory loss. Alafu kuna zingine ambazo zimejificha ambazo hazieonekana. Kwa mfano what we call communication disorders.
Okay.
Ile ni kwa mfano wale watu wako na ugonjwa ule tunaita autism, wale hawajaweza kudevelop language. Other than that, tuko na stroke. Mtu anapata stroke, unapata ule uzoefu wa kuarticulate maneno inapotea.
Kuongea.
And then there are what we call in communication disorder, kuna wale kigugumizi kile, sijui kama unawajua wale, hilo pia is classified kama disability.
Ndio. Okay.
That's all part of what we call communication disorders.
All right.
Away from that, we have deteriorative neurological disorders. Sijui kama umesikia Parkinson's, sijui kama umesikia ile ya kutetemeka ile.
Parkinson's, ile ya kutetemeka.
Sijui kama umesikia multiple sclerosis.
Dementia. Hiyo ni gani?
Hiyo ni misuli inakosa ule tendakazi wake, yani una paralyze, ina collapse tu.
Ina collapse tu yenyewe.
Unaamka asubuhi huwezi kujipatia chakula, pole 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 pole. Kama jana tulikuwa tunafanya ile tunaita CSR na maboys ama vijana. Kuna ugonjwa ambao wa kupooza ambao unashikanga vijana tu peke yake wa kifamilia, ule unaitwa muscle dystrophy, Duchenne's muscle dystrophy. Hayo yote yamewekwa katika kwa taifa letu ama kwa ile constitution yetu, na all those people are classified to have disability.
Okay.
Yeah.
Asa hii siku pengine ina umuhimu gani kwa people living with disabilities, alafu pia kwa people who are not living with disabilities lakini who are affected in one way or the other?
Wajua, Mswahili anasema hujafa hujaumbika.
Ndio.
Kwa hivyo hali ya disability sio ya wale ambao wameathirika tayari. Mimi na wewe tunatembea, tuko sawa, tunazungumziana hapa, kesho hujui. Kwa hivyo vile tumeumbwa, Mungu ni wa kustaajabu sana.
It's true.
Kwa hivyo kila mmoja wetu, mimi na wewe ni candidates. Tuamke kesho tujikute basi tumepatikana. Na kwa hivyo hii siku hili tunaitumia kuhakikisha ama kusherekea walio ambao wameathirika tayari na kuhakikishia kuwa kuna hope in life.
Okay.
Ukipata disability so shida. Jamani, shida pale ni je, utaishiaje na hilo disability, kuweza kujimudu ama kujiaccept wewe mwenyewe kwa ile status ambao uko. Na wale ambao hatujafikia tuko sawa, maneno yetu iko swari kila siku tuko sawa. La maana ni kuwa tusije tukawanyanyapaa ambao wamepatikana tayari. Kwa hivyo disability is not inability.
Okay.
What they need is opportunity, and with opportunities you just accept yourself and you move on forward.
Okay.
Yes.
Sasa kuna category pengine mtu alizaliwa sawa, alafu akapata maybe accident ama mtu akapatikana na magonjwa ambayo tu yalikuja tu hizi za kuparalyze nerves na muscles out of nowhere. Alafu sasa kuna wale ambao from childbirth mtu amezaliwa na ile changamoto.
Yes. Yes.
Is the treatment of these two categories the same ama inategemea sasa kama ulianziwa ukiwa mtoto, it is something that can be fixed? Maybe tuseme kama mtoto alizaliwa with autism, is it something that mtu anaweza kusema kwamba huyu mngemuwai mapema angekuwa anazungumza, ama it is as long as you've been born maybe with autism, ama cerebral palsy, unaambiwa sasa ndo hivyo?
Autism. Ukweli ni kana kwamba ukiwahi disability mapema utapata functions. Huo ndo ukweli.
Okay. So for everybody.
Kwa sababu for everybody we call it early intervention. And early intervention ni ya maana sana sana. Sijui kama ushaisikia lili neno, kwa mara nyingi natumia kwa Kimombo ama kwa Kizungu, lakini it's a Latin word, tunaita tabula rasa. Tunasema a child is born tabula rasa, meaning mwanadamu anapozaliwa ama mtoto anapozaliwa, ule ubongo wake completely clean. What you put in that brain is what you get.
Okay.
Kwa hivyo We believe in early intervention. Iwapo ingawaje ulemavu unaweza kuwa ulipatikana kabla ya kuzaliwa, yani kwa ujauzito kwa mfano. Mtoto akizaliwa, intervention na how early you do it matters big time. Kwa hivyo na unajua disability ni management. Kuna zingine hazina uwezi pona kabisa kabisa, lakini labda ulizaliwa bila mkono, lakini mguu utaandika. Kwa mfano, iwapo nitaanza kukufunza kuandika na mguu,
That's what utajua.
hiyo ndo utajua na wewe mwenyewe utajikuta uko hapo. Na iwapo nitakufunza mapema, early intervention, by the time you are turning 5 years unajipatia chakula, unajivisha nguo, hiyo mguu kabisa kabisa kama mkono. Kwa hivyo early intervention is important in disability management.
Kwa hivyo mtu wale wazazi wa kusema kwamba huyu yuko hivi, kwa hivyo afadhali nimfungie ndani asitoke nje kama mtoto mdogo.
Oh, lile ni jambo painful sana na hamna mtu ambaye anapaswa kufungiwa. Na ule ni unyanyapaa ama ile ni stigma ile. Ukiona mzazi ambaye amemfungia mtoto, hajamfungia mtoto kwa sababu yeye anapenda hivyo. Lazima kuwe kuna zile vitu zinaendelea kwa kichwa la ule mama. Labda anahofia majirani watamcheka, labda hana uwezo. Kwa hivyo kufungia mtoto sio vizuri. Cha maana sana ni mlete mtoto, mtoe nje and then tafuta matibabu yako. Labda ni condition ambayo labda inaweza tibiwa, ama labda ni condition inaweza fanyiwa management na mtoto awe sawa. Yeah.
Sasa maybe umesema kwamba kuna different classifications.
Classifications ziko different, yes.
Is the costing the same? Because nafikiri hapo ndo kuna changamoto kubwa. Alafu sasa tuingie sasa kwa unyanyapaa na vile ambavyo tunaweza kupambana na unyanyapaa.
Na unyanyapaa.
So hii costing, because utasikia mtu atakwambia kwamba probably I know a lady who mtoto wake alipatikana na cerebral. In fact it's two of them, yes.
Cerebral palsy, yes.
Watoto alizaliwa alafu ikaenda vile ilienda.
Walikuwa mapacha?
Different women.
Oh.
Lakini wanakuambia wote kwamba changamoto kubwa ni pale kwa kupata matibabu, the medication, the therapy, hizo zote very expensive.
Matibabu. Very expensive.
So the packages ambazo zinapatiwana hospitali hizi za kufanya maybe hiyo aftercare ni vitu ambavyo vinaangaliwa kwamba viwe affordable to everybody, ama kidogo bado kuna changamoto pale?
Ukweli kana kwamba kuna changamoto. Wajua we live in a third world country na matibabu yote sio, they are not the same and differ. Kuna ambaye amezaliwa hana uwezo wa kusikia, ama labda vile umesema cerebral palsy, hiyo cerebral palsy imeaffect hali ya huyu mtoto ya kusikia. Ile matibabu itakuwa tofauti. Vile tulivyo Kenya hii, hizi vifaa kwa mfano hearing aids, we don't manufacture them in this country. Kwa mfano tuna import kutoka India, kutoka China, kutoka US. Kwa hivyo zikifika hapa cost inakuwa iko juu na inakuwa vigumu sana kwa wale hawana mapato ya kutosha ku afford.
Iko juu.
Serikali ya Kenya imefanya hima sana sana ku make sure treatment is available, particularly in what we call level 4 and level 5 facilities. However, I still believe we can do better because wajua ulemavu ni grassroot, uko grassroot pale in a family setup. Na kwa hivyo lile ambalo sasa tunalitegemea sana sana ni to make sure services tutazipeleka mashinani chini chini kabisa. Kwa mfano what we call dispensaries. We are yet to get there as a country, but ni jambo ambalo serikali, particularly serikali yetu sasa hivi, in what we call universal health care imetilia maanani sana. It used to be only available in national hospitals. Sasa hivi tumelishukisha pale, tuko level 4 na the future is in dispensary or what we call community health.
Kwa hivyo inapelekwa kwa grassroots and they are trying to make it affordable.
Inapelekwa kwa grassroots. Yeah, but kwa wakati huu sasa tuko level 4. Hapo ndio tumefika.
Na pengine tunategemea funding?
Tunategemea funding, yes. Kuna yale mashirika lasilokuwa la serikali na kuna mashirika yale mengine ya kanisa na mosque yamesaidia sana, lakini pia serikali, kwa mfano ile kwa SHA ni jambo ambalo tumelishughulikia na tumelileta kwa maana sana especially kwa National Council for Persons with Disability. Na we are looking, really, really looking forward to find how these services can be brought to SHA, ndio watu wenye mashinani wawe wanaweza access these services.
Waweze kuaccess. Okay. Sasa Bwana Chengo,
Yes.
unyanyapaa ni nini?
Unyanyapaa kwa kimombo tunaita stigma, na hii ni hali ya tunaita ableism. Sijui kama ushaisikia,
Samahani.
samahani, sijui kama ushaisikia NESC, sijui kama ushaisikia neno racism.
Ni AC imekuwa kali?
Racism, unambangua mtu kulingana na rangi yake.
Na rangi yake.
Tuko na neno siku hizi by the United Nations tunaita ableism. Ule ableism ni ile uko na mafikira kwa kichwa yako na ile kitu inaitwa normal. No.
Unaona hii kitu iko, this is normal.
You know what normal looks like in your head. Na iwapo chochote kile kitadiffer na maoni yako, una labda mafikira yako yanaanza kuchafuka na unayatumia mdomo wako, unaita maneno mengine. Kwa mfano, unaita mtu kiwete. Hilo neno liko na unyanyapaa sana. Kiwete, lile neno so linachoma. Kwa hivyo unyanyapaa mara nyingi ni ile tunaita attitude and language.
So sana sana ni how we speak.
How we speak, yes.
Wasema yule pungwani.
Pungwani, unamwita mtu alafu ama mtu kiziwi, kipofu.
Kipofu.
Haya maneno yote ni maneno ya unyanyapaa. Kwa hivyo in English we call them, we have what we call appropriate language, non-stigmatizing language.
Sasa ni kama gani? Pengine because hizo ndo tumezoea.
Kwa mfano, you can say visually impaired.
Okay.
Okay?
Okay.
Hearing impaired. Na la maana sana umuone mtu kwanza kabla uone ulemavu. Tunamwita person with disability.
Disability.
Lakini usije ukamuita hiyo jina ingine kama kiwete, kama disabled. So we see the person first, we name the person, and then we can go ahead and define that person in the way that you want.
Okay. Kwa hivyo ni makosa sana unapatana na mtu alafu the first thing unasema ni kwamba anakuwaga kiwete. Okay.
You know, disability is not inability. So iwapo utampima mtu kulingana na hali yake, basi you are very wrong.
Okay. Utakuwa una mlimit.
Utakuwa una mlimit sana. So ya maana sana ukimwona mtu pale, appreciate the person first.
Okay.
Basi ukimappreciate mtu, go ahead now. And when you go ahead now, you can talk about the person is visually impaired.
And impaired. Okay.
But maneno mengine makali, unamwita mtu pungwani, unamwita mtu kiziwi, hayo yote, kiwete.
Mwathiriwa yule wa kifafa.
Sasa unamuona mtu mwenyewe. Kwa mfano ukimuita mtu mwathiriwa, hilo sio vibaya. Unaweza kumwathiriwa, lakini ameathirika vipi? Unaenda unalisema. Lakini maneno ama ambayo ukimuita mtu unamshusha haki yake, unamdunisha, hiyo ndo part of the signs of stigmatizing people.
Unamdunisha. Okay. Haya, sasa hii stereotype kwamba maybe huwezi kufanya, kuna watu ambao hawawezi kufanya kitu fulani kwa sababu they are abled differently. So mtu anasema kama ni hiyo asipewe. Hiyo kitu ni sawa ama pia nyinyi kama washikadau mnasema no?
Wajua, nimeona mtu ameuliza pale, how do you cope with learning disability? Hilo swali nimeliona, na hilo swali ni sawa na ile swali yenye umeniuliza.
Ndio.
Every person is abled differently.
Differently.
Wewe ni mtangazaji leo, kuna mwenye hawezi kaa na mic, akiona mic atajaa baridi, maneno yote yako kwa kichwa yote yapotee.
Ndio.
Mbona uwezo wako sio kama uwezo wake? Kuna mwingine ule ako na uwezo, kwa mfano, sijui kama wewe unaweza kumweka mbwa na umshughulikie mbwa, akule, umuoshe, umkate makucha.
Ni kweli. Siwezi.
Sasa umbwa wote wa dunia hii wangekuwa wameachiwa wewe, jamani, si wangekuwa wamekufa wote waishi?
Wangekufa. Wangekufa.
Basi tu kila mtu ako na uwezo wake, na kwa hivyo every person is able differently.
Differently.
Na the best thing that we can do, mu appreciate mtu kulingana na uwezo wake. Mwenye hawezi kuandika na kusoma anaweza kumchunga umbwa.
Kuna kitu kingine atafanya vizuri.
Mwenye hawezi kusoma aseme 1 plus 1 is equals to 2, ule ataenda apande sukuma. Wewe huwezi, wewe ushika shika mchanga, wewe wasema mchanga ni uchafu. Yeye anaweza shinda kwa mchanga asubuhi mpaka jioni. Wewe ukitoka kwa redio yako pitia pale ununue mboga. Waona? Na hii dunia tuna coexist together. Kwa hivyo usije ukamwona mtu ukamjaji mtu kulingana na vile jinsi alivyo.
Okay.
So we are all abled differently and the world is for us all.
Differently. Okay. Sasa Bwana Chengo,
Yes.
unyanyapaa ni nini?
Unyanyapaa kwa kimombo tunaita stigma. Na hii ni hali ya tunaita ableism. Sijui kama ushaisikia,
Samahani.
samahani.
Ni AC imekuwa kali.
Sijui kama ushaisikia NEC. Sijui kama ushaisikia neno racism. Racism, unambangua mtu kulingana na rangi yake.
Na rangi yake.
Tuko na neno siku hizi by the United Nations tunaita ableism. Ule ableism ni ile uko na mafikira kwa kichwa yako na ile kitu inaitwa normal. No.
Unaona hii kitu iko, this is normal.
You know what normal looks like in your head. Na iwapo chochote kile kitadifa na maoni yako, una labda mafikira yako yanaanza kuchafuka na unayatumia mdomo wako, unaita maneno mengine. Kwa mfano, unaita mtu kiwete. Hilo neno liko na unyanyapaa sana. Kiwete. Lile neno so linachoma. Kwa hivyo unyanyapaa mara nyingi ni ile tunaita attitude and language.
So sana sana ni how we speak.
How we speak, yes.
Wasema yule pungwani.
Pungwani. Unamwita mtu alafu ama mtu kiziwi, kipovu.
Kipofu.
Haya maneno yote ni maneno ya unyanyapaa. Kwa hivyo in English we call them, we have what we call appropriate language, non-stigmatizing language.
Sasa ni kama gani? Pengine because hizo ndo tumezoea.
Kwa mfano, you can say visually impaired.
Okay.
Okay?
Okay.
Hearing impaired. You know. Na la maana sana umuone mtu kwanza kabla uone ulemavu.
Okay.
Tunamuita person with disability.
Disability.
Lakini usije ukamuita hiyo jina ingine kama kiwete, kama disabled. So we see the person first, we name the person, and then we can go ahead and define that person in the way that you want.
Okay. Kwa hivyo ni makosa sana unapatana na mtu alafu the first thing unasema ni kwamba anakuwaga kiwete. Okay.
You know, disability is not inability. So iwapo utampima mtu kulingana na hali yake, basi you are very wrong.
Okay. Utakuwa una mlimit.
Utakuwa una mlimit sana. So ya maana sana ukimwona mtu pale, appreciate the person first.
Okay.
Basi ukimappreciate mtu, go ahead now. And when you go ahead now, you can talk about the person is visually impaired.
And impaired. Okay.
But maneno mengine makali, unamwita mtu pungwani, unamwita mtu kiziwi, hayo yote, kiwete.
Mwathiriwa yule wa kifafa.
Sasa unamuona mtu mwenyewe. Kwa mfano ukimuita mtu mwathiriwa, hilo sio vibaya. Unaweza kumwathiriwa, lakini ameathirika vipi? Unaenda unalisema. Lakini maneno ama ambayo ukimuita mtu unamshusha haki yake, unamdunisha, hiyo ndo part of the signs of stigmatizing people.
Unamdunisha. Okay. Haya, sasa hii stereotype kwamba maybe huwezi kufanya, kuna watu ambao hawawezi kufanya kitu fulani kwa sababu they are abled differently. So mtu anasema kama ni hiyo asipewe.
Hiyo kitu ni sawa ama pia nyinyi kama washikadau mnasema no?
Wajua, nimeona mtu ameuliza pale, "How do you cope with learning disability?" Hilo swali nimeliona, na hilo swali ni sawa na ile swali yenye umeniuliza.
Ndio.
Every person is abled differently.
Differently.
Wewe ni mtangazaji leo, kuna mwenye hawezi kaa na mic, akiona mic atajaa baridi, maneno yote yako kwa kichwa yote yapotee.
Ndio.
Mbona uwezo wako sio kama uwezo wake? Kuna mwingine ule ako na uwezo, kwa mfano, sijui kama wewe unaweza kumweka mbwa na umshughulikie mbwa akule, umuoshe, umkate makucha.
Ni kweli. Siwezi.
Sasa umbwa wote wa dunia hii wangekuwa wameachiwa wewe, jamani, si wangekuwa wamekufa wote waishi?
Wangekufa. Wangekufa.
Basi tu kila mtu ako na uwezo wake, na kwa hivyo every person is able differently.
Differently.
Na the best thing that we can do, mu appreciate mtu kulingana na uwezo wake. Mwenye hawezi kuandika na kusoma anaweza kumchunga umbwa.
Kuna kitu kingine atafanya vizuri.
Mwenye hawezi kusoma aseme 1 plus 1 is equals to 2, ule ataenda apande sukuma. We huwezi, we ushika shika mchanga, wewe wasema mchanga ni uchafu. Yeye anaweza shinda kwa mchanga asubuhi mpaka jioni. Wewe ukitoka kwa redio yako pitia pale ununue mboga. Waona? Na hii dunia tuna coexist together. Kwa hivyo usije ukamwona mtu ukamjudge mtu kulingana na vile jinsi alivyo.
Okay.
So we are all abled differently and the world is for us all.
Differently. Okay. Sasa Bwana Chengo, tunamalizia tu na nataka tuchukue maswali, lakini I have a question.
Twende.
Sasa unaona huyu amesema, "How do you cope with learning disabilities?" Hapa Kenya, are we very informed how to deal with different disabilities? Kwa sababu utapata mtu maybe ako na autism, unaambiwa wewe enda usome na watoto ambao pengine they have
Visual impairment.
visually impaired, ama nyinyi wote mnakuwa bundled, inasemekana mpeleke school of special needs, na mimi needs zangu hazifanani na zako.
Needs. Zako.
Sasa tumefikia hicho kiwango cha kusema kwamba huyu ni mtu ambaye ako na bipolar ama schizophrenia, mahitaji yake ni tofauti. Huyu ni mtu ambaye ako na dyslexia, hiyo kuandika, hiyo learning disability, mahitaji yake ni tofauti. Huyu ni autism, huyu ni nini. Are we there yet?
The answer is yes, we are there.
Okay.
Kama nchi, Kenya has very progressive laws apparently.
Okay.
The Constitution 2010, na huu mwaka 2025 tumepata addendum ya Constitution 2025, tume Disability Law 2025. Na hali system yetu ya elimu ile tunaita CBE, Competence Based Education System, yenye inapatiana CBC, Competence Based Curriculum, is a very progressive document, very progressive.
Okay.
Nimetembea sana kwa hii hali ya kueducate watoto ambao wako na ulemavu, na kama nimeona curriculum which is progressive, you can't compare CBC.
Ni hii yetu. Okay.
It's far much better.
Better. Okay.
Kwa hivyo lile ambalo tunapaswa kulishughulikia ni hili. Wajua tulitoka ile system ingine ambayo imejaa unyanyapaa, 844 system ya, lakini wakati tulienda CBC hatukuenda kwanza tukaoga, hatukujifisha nguo zingine clean, tulitembea vile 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 tulivyo, tukatoka huko tukatembea pale ndani tukaingia.
Mpya. Tuliingia tu.
In other words, wengine wetu tuna practice 844 inside CBC. Kwa hivyo CBC iko na system education, educating a child with special needs, ni system ambayo imeandikwa na United Nations. Na United Nations for the first time in 1992 met in a country in a place called Salamanca in Italy.
Okay, muda kidogo, ehe.
Okay. Na wakaandika lile system ambayo inaitwa IEP, Individualized Education Plan, na tumeadopt kama Kenya sasa.
Okay. Which tumeadopt sisi kama Kenya. Okay.
Kwa hivyo ile system ni ndio linasaidika ala linatumiwa na kwa CBC kusaidia mtoto ambaye ako na ulemavu kupata elimu.
Okay. Aya, anasema please clarify, someone with disability, mtu anaweza kupata, can I get a job in Kenya after kufanya kozi?
Yes, it is very important. Again, the Kenyan law, very progressive. The Kenyan law, particularly on the Procurement Act and Employment Act, 5% of all procurements and 5% of all employments in every single employer. Kwa mfano hapa TV47, mnapaswa kuwa for 5% ya makazi zenu reserved for persons with disability.
Okay. Haya. Finally, epilepsy, is that a disability?
It is, yes.
Okay.
It is.
Kwa sababu it is impairing you from doing your daily activities.
Yes, your daily activities, it is.
Haya, sawa sawa. So maybe kama mtu anataka kuwasiliana na nyinyi, mnapatikana wapi?
Shirika letu la walio na ulemavu liko pale Westlands, directly opposite, tunahitaji tukitoka kwa jeshi hapo next inaitwa mahali kuna APDK, Association for Persons Living with Disabilities.
Okay.
Shirika liko la hapo ndani na unaweza kutupata katika our website www.nationalcouncilforpersonswithdisability.co.ke.
Okay.
Waweza pia kutupata kwa Facebook, tuko National Council for Persons with Disability on Facebook and on Twitter as well.
All right.
Yes.
Thank you so much for coming. Our time, yani muda umetupa kisogo sana, but this has been a very interesting and insightful conversation.
I know. I know.
So we wish you all the best.
Asante sana, nimeshukuru sana. Thanks for hosting me.
All right.